Karibu kwenye chama Ayo. Kuanzia sasa wewe ni mwanachama rasmi, hivyo nenda kaenjoy maisha ya utajiri. Ni furaha iliyoje kuona kila siku wanachama wapya wanazidi kuongezeka katika chama, na hii ni tafrija iliyoje kwenye chama chetu kuona tunakuwa na nguvu kubwa ya wanachama, hivyo tunaenda kuwa wengi kuliko nchi zingine, Nigeria, South Africa, Malawi, Zimbabwe, na hii ni furaha yangu iliyoje katika chama. Have a good day.
Kaka, kumbe siku zote hizi mimi najua mnatumia akili zenu, mnatumia uwezo wenu, kumbe mnasaidiwa na upande wa pili.
Sio kila kitu ukiulizwa lazima useme. Wewe si umejiunga na chama? Tuone kama utasema.
Lakini kweli kaka.
Mkuu, mimi nina shida. Kuna dogo anazingua. Yule pale dogo anazingua. Mbona kama ili bifu analifanya linakuwa kama la ukweli? Ananiharibia kwa mashabiki zangu. Yaani mpaka kuna muda anatoa mambo yangu ya siri ya ndani anaongea kwenye media.
Sioni tija ya wewe kukasirika kiasi hicho, kwa sababu hilo bifu lenu lina faida kwetu. Nyie mnavyozidi kugombana na watu huko wanazidi kugombana mtaani, kwenye mabaa wanapigana vyupa, wanatoana damu, sisi kwetu ni faraja sana. Na naona sasa hivi media tofauti tofauti imelishupalia hili bifu, kwetu sisi ni furaha tu. Sasa sioni kama kuna tatizo.
Halafu mkuu, vipi kuhusu kolabu yangu na Chris Brown? Si unajua ni ndoto yangu ya kila siku, natamani itokee siku moja hiyo.
Ngoja mimi niongee na uongozi wa Marekani, hilo swala litafanyika immediately.
Pole na kazi mwanangu.
Nimeshapoa mama.
Tuko hapa tunaangalia angalia mimboga ili tupate kupika.
Mama mkubwa, kuna jambo nataka nizungumze na wewe.
Jambo gani hilo?
Unajua hapa tunavyoishi, haya maisha ni magumu sana. Kwa muda mchache ambao nimekaa hapa, nimeona hayo maisha, na kama unavyosema kwamba Klamu huko mjini anaishi maisha ya kifahari na kitajiri, wewe haupaswi kabisa mamangu kuishi haya maisha. Kama alipopata hizo taarifa za msiba wako, alikuja pale na akalia sana, alionyesha kuwa ana uchungu na kukujali. Hata sura yake pia ilikuwa inaonyesha kwamba ni mtu ambaye amechanganyikiwa. Mimi ninavyoona hapa, kuna kitu kipo kinachomsibu mama. Inatakiwa tuende huko huko mjini anapoishi, ili mradi tukajue iko ni kitu gani ambacho kinachomsibu.
Nilitamani kufanya hivyo, lakini sio rahisi kama unavyodhani.
Kivipi?
Mimi sijawahi kwenda kwake Na hata huko mjini anakoishi mimi sipafahamu. Naishia tu kumuona anakuja anaondoka, anakuja, ni hivyo.
Kweli hata mimi nilifikiria hilo, lakini nilipokuwa nimeingia mtandaoni nilikuwa nimeona kuna picha ameposti na kuna location amehitaji. Na sehemu yenyewe itakuwa ni hapa ndipo unapoishi.
Sawa, sikatai. Na vipi tukienda kule kwa nia ya kumsaidia kwa namna moja au nyingine, alafu akatutimua? Imekaje kaje hiyo?
Mamkubwa, hapo tayari tutakuwa tumeshakwenda na tumefika na tumejua nini ambacho kinamsibu kaka, na kama ataamua kututimua basi hayo ndio itakuwa maamuzi yake, lakini sisi tumeshafika paka pale na tumejua nini ambacho kinamsibu. Alafu mamangu, kule mjini siku hizi watu gari wanaazima, mpaka nguo za kuvaa wanaazima, hadi nyumba ya kuishi. Saa nyingine sasa hapo yeye sisi tunafikiria kwamba yeye ni tajiri, kumbe wala sio hata tajiri. Wakati huku mamangu tayari ushamtolea maneno kibao ya laana. Mimi mama, ninaomba twende, tukishafika huko tutajua nini ambacho kinamsibu kaka.
Mama, shikamoo.
Kiulizo, unatakiwa kujitafakari sana. Umekunywa sumu kwa ajili ya mwanamke, mwanamke ambaye mamake hataki hata kuona. Unafikiri hata kama ungekufa sala ni kwao? Na hata huyo mwanamke angekuwa anakupenda asingekuacha wewe. Ungekufa sala ingebaki kwetu sisi ndugu zako na rafiki zako. Katika jambo la kipuuzi umekufanya kwenye maisha yako ni hili la kunywa sumu.
Seki, nafikiria kuhama mkoa.
Uhame mkoa uende wapi?
Arusha.
Na ili iweje sasa?
Nashindwa kujizuia kila nikiona sehemu nilizokuwa nikikaa na Chii, familia yake, marafiki zake, kumbukumbu zake bado zinabaki kunitesa katika moyo wangu. Hivi unadhani watu wananiangaliaje mtaani?
Kaa kimya wewe. Kiulizo, unatakiwa kukaa kama mpambanaji na sio kukaa kufikiria mambo yaliyopita. Sasa itakuwaje? Si ni upuuzi huo?
Kaka, chakula.
Kwani nimekuumiza chakula?
Hapana, nimeona hujala usiku, ndio maana nimeamua nikuletee chakula. Kaka, samahani, nilikuwa naomba katika ile biashara ambayo tutakayoifanya, mimi hapa nilikuwa naomba niwe kiongozi, kwa sababu na ujuzi na biashara yoyote ile. Kwa hiyo nilikuwa naomba niwe kiongozi niweze kusimamia.
Sawa.
Alafu kaka, nilikuwa naomba kama utakuwa na 200,000 unipe.
Kwa sababu kule nyumbani kwa mama hali haiko sawa. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie ili niweze kuwatumia mambo yaweze kuwa sawa. Asante kaka Tony.
Nadhani unazijua, nikiamua langu nani atazingua? Sikufichi shoga yangu, hilo kweli nakwambia. Kama unaweza bifu basi katingia. Eka eka zangu hizo kweli unazijua. Kama nikiamua langu nani ataingia? Sikufichi shoga yangu, hilo kweli nakwambia. Kama unaweza bifu basi katingia. Mama ilaka kupigana njoo. Njoo nikuoneshe show.
Karibuni. Shemeji, wewe ndio umeplay hiyo taarabu?
God damn. Ndio tunasikiliza taarabu, na ni kwa sababu ni mziki wetu wa nyumbani, hivyo tunaenzi tamaduni zetu za Kiswahili. Kwani shemeji, ulitaka tusikilize mziki gani?
Na kwa nini umemuuliza hivyo?
Mume wangu, mi huwa napenda kusikiliza hiyo taarabu, ndio maana nimeuliza. Samahani, nipo jikoni.
Huyu mwanamke atakusumbua sana, inabidi ufanye upesi umpe talaka yake.
Hello, hivi unajua kwamba ukiwa na shilingi 10,000 unaweza kupata bando GB 10 na ukiwa na shilingi 13,000 unapata bando GB 15? Ndiyo, hayo ni mambo ya Chris Bando. Unachotakiwa ni kuwa tuna laini ya Halotel, na kubwa zaidi ni kwamba kifurushi chako kitadumu ndani ya miezi 8 na utaratibu wake ni rahisi mno. Unalipia anakuunga bando. Bwana jamani, mwaminifu sana. Chris Bando ana namba 4, lakini mimi nakutajia mbili na mbili na kuandikia hapa chini. Namba ya kwanza ni 0615 754303 na nyingine ni 0717 048 048. Hakikisha jina linatokea Christopher Ruoga. Chris Bando, bei Kitonga.